Mkurugenzi wa Halmashauri ya Mji Korogwe, Bi Zahara Msangi, amewapongeza wanawake wilayani Korogwe kwa moyo wao wa kujitoa kusaidia wahitaji pamoja na kushiriki kikamilifu katika zoezi la usafi lililofanyika katika hospitali ya Halmashauri ya Mji Korogwe Magunga. Akizungumza leo Machi 3 mwaka 2026 wakati wa uzinduzi wa wiki ya wanawake wilayani Korogwe, Bi Msangi amesema mchango wa wanawake katika jamii kubwa paswa kuthaminiwa na kuungwa mkono wakati wote.
Furahi sana kwa kazi kubwa ambazo mmefanya. Nimepata taarifa kwamba pia mmeshiriki katika kuchangia vitu mbalimbali ama zawadi mbalimbali ambazo tunaenda kuzitoa kwa wagonjwa wetu. Hiyo ni sadaka. Ni sadaka kubwa tena, hususan katika mwezi huu wa Ramadhani na Kwaresma tumeamua kujitoa. Unapomsaidia mgonjwa na wewe unapata. Kwa hiyo mimi naona kwamba ni kitu kikubwa kwangu, nimefarijika sana na ninaendelea kuwaomba kwamba tusifanye leo tu, tuendelee kuwa na mshikamano, tuendelee kuwahudumia wagonjwa wetu, lakini pia tukipata fursa tuwatembelee na kuwapa chochote tulicho nacho, kwa sababu sisi wanawake ni wazazi, sisi wanawake ni madaktari, lakini sisi wanawake ni walezi. Lakini ukiangalia katika maisha ya sasa, wanawake ndio tunakamata uchumi. Mimi nimefuatilia hapa Korogwe nilipofika, katika maeneo yetu ya biashara, asilimia kubwa unakuta wanawake ndio wanapiga kazi. Akina baba oye! Wanawake wanafanya kazi, wanawalisha wanaume. Wanawake wanafanya kazi. Wanawake hawa wanafanya kazi, wanasomesha watoto. Wanawake hawa siku hizi wanajenga nyumba. Wanawake hawa wananunua magari. Wanawake hawa siku hizi wanamiliki mashamba. Sasa sio wale wanawake wa zamani kwamba tukiwezeshwa tunaweza. Sasa hivi tunajiwezesha wenyewe. Wanawake oye!
Akizungumzia huduma za bima ya afya, mkurugenzi huyo amesisitiza umuhimu wa wananchi hususan wanawake kujiunga na mfumo wa bima ili kujihakikishia upatikanaji wa huduma bora za afya bila changamoto za kifedha.
Sasa hivi tunaenda kuzungumza swala la bima ya afya kwa wote. Tunaposema wananchi wote wawe na bima, maanake nini tunachotaka kitokee? Tunataka kuona kwamba wananchi wote wanapata huduma za afya bila kuwa na visingizio kwamba mimi leo sina fedha. Yaani yoyote anayehitaji huduma za afya apate. Kikubwa ambacho sisi kama watumishi, nyinyi kama watumishi wa afya mnachotakiwa kufanya ni kufanya kazi kwa bidii, kutoa huduma bora ili kuwashawishi wananchi wote wajiunge katika mfuko wa bima ya afya kwa wote. Lakini mkumbuke kwamba hapa tunaenda kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais, ahadi ya siku 100 ya kuhakikisha kwamba wananchi wote wa Tanzania wanapata huduma za afya kupitia mfumo wa bima ya afya kwa wote.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii wa halmashauri ya Mji Korogwe, Bi Happy Mteganya, amesema wiki ya wanawake ni fursa ya kuthamini mafanikio yaliyopatikana katika upiganaji wa haki na ustawi wa wanawake pamoja na kuweka mikakati ya kuondoa changamoto zinazowakabili.
Ndugu mgeni rasmi, wanawake hawa tumeanza maandalizi tangia mwezi Januari, tumekuwa nao bega kwa bega katika kila hatua. Hatimaye leo hii siku ya uzinduzi wa wiki yetu ya maadhimisho pia wameweza kujitokeza kwa wingi. Hawa wanaowaona ni wachache tu, walikuwepo wengi, wengine wameweza kuondoka. Asilimia kubwa wameweza kufika hapa toka saa 12:30. Tunashukuru sana wanawake wote kutoka Korogwe Mji. Ndugu mgeni rasmi, leo hii sisi Korogwe Mji kama unavyofahamu ni siku yetu rasmi ambayo tunaenda kuzindua wiki ya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani ambayo kitaifa kilele chake hufanyika tarehe 8 Machi kila mwaka. Na tunashukuru kwa bahati nzuri tumepata heshima ya kuwa wenyeji wa maadhimisho haya kimkoa ambayo yatafanyika tarehe 8 katika viwanja vya shule ya msingi Boma. Kwa hiyo leo hii tuko hapa na wanawake hawa kama walivyowaona kutoka katika kata zote 11 za Korogwe Mji, wote wako hapa, lakini pia tumeweza kuungana na taasisi mbalimbali, vyuo kama ambavyo mgeni rasmi ameongea. Tunawashukuru sana VETA, TTC, Rock Hill, Nursing, wote tunawashukuru sana kwa kuweza kushiriki pamoja nasi. Leo hii tumeweza kufanya usafi kama ambavyo mmepita kukagua, tumeweza kufanya usafi katika mazingira ya nje ya hospitali yetu, lakini pia tumefanya usafi kwenye jengo la emergency na baadhi ya wodi ya hospitali hii. Wakina mama hawa wamejitoa kwa lengo la kuonyesha upendo kwa wanawake wenzao pamoja na wagonjwa wengine wote wakiwemo wakina baba, kwa kutoa sadaka yao ya usafi pamoja na zawadi kidogo ambazo wanawake hawa wameweza kujichangisha.
Na baadhi ya viongozi wa wanawake katika halmashauri ya mji Korogwe wameeleza kuwa wataendelea kushirikiana na serikali katika kuhamasisha maendeleo, usawa wa kijinsia na ustawi wa familia.
Awali ya yote tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo kufika katika hospitali yetu ya wilaya ya Magunga kuja kufanya usafi na kufanya matendo ya huruma. Ndugu zangu, siku ya leo ni siku ya kutoa matendo ya huruma katika hospitali yetu ya Magunga. Nawapongeza wanawake wenzangu wote wa wilaya ya Korogwe mjini kwa kujitokeza kwa wingi. Mwenyezi Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amina. Ndugu zangu, tunaelekea tarehe 8 siku ya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Niwaombe, kuna matukio mengi ambayo yatafanyika katika wilaya yetu kutokea leo. Tujitokezeni kwa wingi, tuonekane uwepo wetu sisi wanawake, tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu ambao wanaendelea kuisimamia shughuli hii ya siku ya mwanamke duniani.
Mimi kama mwenyekiti wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi halmashauri ya mji Korogwe, nipende kuwapongeza wakina mama wote. Nipende kuwapongeza wakina mama wote, lakini pia niwaambie kwamba wakina mama, jukwaa hili ni la kila mwanamke. Kila mwanamke yuko kwenye jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi. Mimi kama mwenyekiti wenu, hamasa yangu ni ninyi kujitokeza kwa wingi siku ya mwanamke duniani, ambayo majukwaa yote yanatakiwa kuhudhuria pale, iwe vikoba iwe nini. Tafadhalini sana tuwe na sare zetu. Tuliokosa sare, hata ukija tu hautakimbizwa, unatakiwa kuhudhuria ile siku ya mwanamke ambayo maadhimisho yake kimkoa yatafanyika Korogwe kwenye viwanja vya shule ya msingi.
Naitwa Mchungaji Catherine Kibona, ndio mwenyekiti wa maandalizi ya kamati ya kusherehekea siku ya wanawake duniani katika wilaya ya Korogwe. Siku hii ya leo ya tarehe 3 tumeweza kukusanyika wanawake kutoka maeneo mbalimbali pamoja na maafisa maendeleo ya jamii, mgeni rasmi akiwepo Mheshimiwa mkurugenzi wetu wa halmashauri ya mji kwa ajili ya kuweza kufanya usafi katika maeneo yote ya Magunga. Pamoja na zoezi hilo tumeambatana sambamba tukishirikiana na vyuo vyote vinavyotuzunguka wilaya yetu ikiwepo chuo cha VETA pamoja na TTC pamoja na Rock Hill pamoja na Magunga Nursing. Katika maeneo ya usafi tuliofanya mazingira ya nje na ndani, lakini pia tumeweza kutoa zawadi katika wodi za wanawake za hospitali ya Magunga. Pamoja na zawadi tulizoweza kutoa, tumeweza kutoa zawadi za doti za kanga, sabuni za mche, sabuni za vipande pamoja na Pampers. Lakini pia tumeweza kumtembelea mama wa mapacha wanne wa kiume. Kwa hakika niweze kuwashukuru sana wanawake wote wa Korogwe, viongozi mbalimbali wa chama cha UWT, pia wababa waliojitokeza kwa ajili ya kuweza kutunga mkono, pamoja na wakuu wa vyuo vyote vya wilaya ya Korogwe kwa namna walivyo support kuweza kushirikiana pamoja na sisi, pamoja na maafisa maendeleo na wananchi mbalimbali kuweza kuhakikisha tunafanikisha uzinduzi wa zoezi hili la siku ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani kwa kufanya usafi na kugawa zawadi zetu katika hospitali ya Magunga.
Kwa ngazi ya mkoa, kilele cha siku ya wanawake duniani kwa mkoa wa Tanga kitafanyika Machi 8 mwaka 2026 wilayani Korogwe mkoani Tanga, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Kauli mbiu ya mwaka huu, haki na usawa kwa wanawake na wasichana, msingi jumuishi kufikia dira 2050.